Panga Pangua iko hapa ambapo imetokea BBC Swahili ambayo inasema paka apewa shahada ya udaktari. Taarifa hii inasema paka ambaye paka huyu huyu nyau
Paka hawa ambao wanajisaidiaga kwenye unga.
labda wako
Unajua paka wanapenda kujisaidia kwenye unga.
si wanaficha
Eh? Mpaka fiche kwenye unga wangu. Alafu bado unampa shahada.
paka wastaarabu sana.
Bado unampa shahada.
Kapewa shahada sasa ambayo wewe mwenyewe huna. Paka ambaye amekuwa akizurura ndani ya chuo kikuu kwa miaka 4, tunaambiwa kwamba ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari. Paka huyu ambaye anafahamika kwa jina la Maxi ametambuliwa na chuo cha Castleton jirani. Jina la rasmi la huyu paka ni paka Max Doe ambaye amechukua jina la bosi wake ambaye anajulikana kama Ashley Doe ambaye amekuwepo katika chuo hicho kwa ndani ya miaka 4, lakini paka huyu amekaa kwa Ashley Doe ndani ya miaka 5. Sasa Max amekuwa akizurura katika chuo hicho zaidi ya mara moja na ameshiriki katika somo la saikolojia. Sasa kutokana na jinsi ambavyo movement zake, maisha yake ambayo amekuwa akiishi kwenye hicho chuo, wakaona basi sio mbaya akatunukiwa shahada ya heshima ya udaktari. Kwa hivyo ambavyo tunazungumza, Max Doe ni daktari wa heshima.
Anafanana na Babu Tale.
Babu Tale ya kwake tofauti. Hadi paka.
Unajua Manka, elimu haina mbadala.
Ni kweli kabisa.
Eh.
Yaani unaweza ukawa na pesa nyingi sana, na kwa bahati mbaya sana watu wengi wanaitazama elimu kama ni lazima ilete pesa. It's not true. Unajua mwanadamu anaweza akaishi bila kuwa na pesa, bila kuwa na elimu, lakini elimu inamsaidia mwanadamu kuweza kuyakabili mazingira yake. Inaleta wepesi, inaleta cognitive development, kuweza kuleta maarifa kwenye kichwa chake. Na bahati mbaya sana watu kuna vitu huwa wanaviona kama unajua ukiona, unajua huyu amesoma na hana hela, unajua huyu ana elimu. Ni zaidi ya pesa,
Yeah.
inakufanya kuwa mtu bora zaidi. Ikifika sehemu naheshimu haki za wanyama. Yaani akitokeza mnyama yoyote anapewa shahada, ni kama kuikosea heshima elimu.
Lakini kuna yule panya alitunukiwa kwa sababu ya kutegua mabomu, yule wa SUA.
Sura sua. Yeah.
Eh.
Panyanyagawa alikufaga yule.
Ehe. Sasa yule alikufa yule. Yule naye yule alikuwa na elimu kidogo kuliko yule paka alikuwa anazurura nyumbani kwa nani.
At least yule kafanya vitu ambavyo kweli vinaonekana.
Wale ambao wako
Huyu anazurura anapewa shahada.
Angola wanategua mabomu ya ardhini nini na wengineo, at least you can think about them. Lakini huyu ambaye alikuwa anazurura alikuwa anaofa nini?
Hamna, yuko tu pale kwa muda mrefu.
Kuna mbwa vile vile.
Yaani hakuna kitu ambacho tumeona kwamba amekifanya kwa kweli anastahili. Kiukweli.
Mwaka 1966 kuna wezi waliiba kombe la dunia ujue. Kombe la dunia liliibiwa, likavingilishwa kwenye matambara. Jamaa alivyoona hawezi kuuza ile gold. Lakini kuna mbwa ambaye alilipata lile kombe. Alikwenda akapekua akapekua, akawa anatoa ishara kwa wanadamu kwamba hapa kuna kitu ambacho nadhani mnakitafuta. Yule kidogo unaweza ukamfikiria.
Edo,
Huyu paka, yani unampa heshima, sio heshima, sio kwamba amesoma. Lakini kuna heshima yake anakuwa nayo. Sio kwamba amesoma.
Kutokana na kile alichokifanya.
Ehe. Lakini sio kwamba amesoma.
Edo, wazungu walishamaliza kusoma. Sasa ndio maana ni zamu ya wanyama, ndio maana time ya hawa artificial intelligence, unaona na the way it works, unanielewa?
Wanyama. Sasa utofauti uko wapi? Yeah.
Kuna mahali wameshavuka, wameshapitiliza. Utakuja siku hapa utasema kuna roboti amemwezesha mama kuweza kujifungua na yeye apewe shahada ya udaktari kwa sababu ndio kile ambacho anakifanya. Wenzetu walishamaliza kusoma, ndio maana wanatafuta hata hizi heshima wampe nani, ndio maana anaweza akapewa paka.
Wakaamua kumpa paka.
Again, mimi naheshimu haki za wanyama, lakini wanyama ni wanyama na binadamu ni binadamu.
Jamani. Wanyama. Binadamu ni binadamu. Yeah.
Jana na leo. Jana na leo.